Mwanamke akiswali swala zake tano kwa wakati wake, wasamat shahraha, na akafunga mwezi wa Ramadhani, wahassanat farjaha, akahifadhi tupu yake asiingie katika uchafu, wa ata'at zawjaha, na akamtii mumewe. Mambo mangapi haya? La kwanza ni swala, la pili ni saum, la tatu ni kujihifadhi mwili wake, la nne ni kumtii mumewe. Mambo haya ambao ukiyatizama wayaona ni sahali kabisa, waweza kuyafanya. Sikiliza mwanamke, ajiri yako unaoipata ukiwa na mambo haya. Qila laha, ataambiwa yule mwanamke siku ya Kiyama, udkhuli ljannata min ayi abwabi ljannati shiti, ingia peponi kwa mlango wowote wa pepo unaotaka wewe. Wallahi, kwa mwanamke amepewa njia sahali sana ya kuingia peponi, lau kama atashikamana nayo. Aswali swala zake, afunge somo yake, ahifadhi kiwiliwili chake na amtii mume wake. Huyu ataambiwa siku ya Kiyama aingie kwa mlango wowote wa peponi anaotaka yeye, aingie. Fursa hii, Allah Allah, fursa kama hii tusiipoteze. Sahali sana kwa yule ambaye Allah atamfanyia wepesi.